100,000 wanaingia barabarani. Wako wanaomaliza darasa la 7 hawana pa kwenda, wanaingia barabarani. Wengine wanaishia form 2, wengine form 3, wengine form 4 wanafika, wanarudi barabarani. Wanafika form 6 tunatupa barabarani. Siku hizi hata chuo kikuu tunawatupa barabarani. Uongo kweli? Matokeo yake tunazalisha watoto 1,600,000 kwenye vyuo vyetu leo na mashule kuanzia msingi. Uwezo wa uchumi wetu kuchukua vijana wakapata ajira pamoja na serikalini hawafiki watoto 300,000. Watu 1,300,000 wanaingia barabarani kufanya kitu ambacho wazungu wanaita scavenging, yaani wanaokoteza okoteza maisha. Zamani baba, ukiona mtoto anakwenda chuo kikuu unasema neema imekuja kwenye familia. Leo mtoto anamaliza chuo kikuu anarudi kwa babake na mamake mwenye shamba robo eka anahemea. Uongo kweli? Tuna akili ya watu ambao sijui wanatupeleka wapi. Sasa hilo ni moja, kwamba serikali ya CCM imeshindwa kujenga uchumi ambao utaliondoa taifa letu kwenye matatizo. Ni hivi, wazungu wanasema it's economics period, yaani ni uchumi, biashara inaishia hapo. Tukiweza kujenga uchumi wa nchi yetu kama walivyofanya Wakenya, tutajenga barabara nzuri, tutajenga masoko haya, tutajenga mashule mazuri, tutalipa walimu vizuri, tutalipa askari vizuri, hospitali zetu zitakuwa na vitendea kazi na dawa. Kama tuna uchumi, tunaua uchumi wetu wenyewe. Ili serikali imekalia wizi na wananchi hamjakasirika. Ninyi ni Wakenya, nyinyi ni jirani ya Wakenya, si ndio? Hebu niwaulize wananchi wa Tarakea, niwaulize Tarakea, nyie mko mpakani hapa, ni watoto wangapi wa Tarakea, wa Rombo wanaosoma Kenya? Watoto wangapi? Ni watoto wangapi wa Kenya wanaosoma Tarakea ama wanaosoma Rombo? Hebu fikirieni hilo. Nauliza tena, kuna mtoto mmoja tu mnayemjua anayetoka Kenya kuja kutafuta elimu Tanzania, yupo? Na watoto wa Rombo mpaka wa chekechea mnakimbilia Kenya kuemea. Uongo kweli? Fikirieni, tuna serikali ya namna gani? Nilikwenda Holili leo, naambiwa kuna mkuu wa wilaya eti amekwenda pale anajaribu kuzuia mkutano wa Chadema. Fala tu. Yaani tunatawaliwa na viongozi wengine, ni bahati mbaya sana. Hawakuwa wilaya. Kila wilaya kuna mkuu wa wilaya, kila mkoa kuna mkuu wa mkoa. Watu ambao hatukuwahi kuwapigia kura. Uongo kweli? Kenya hapo, Kenya, kiongozi wa mwisho wa Kenya anachaguliwa na wananchi. Kenya hawanaga biashara ya vijiji kama sisi. Kiongozi wa chini kabisa Kenya wanamuita MCA, ambayo kirefu ni kama diwani wa Tanzania, Member of County Assembly. Wanachagua wabunge, wanachagua maseneta, wanachagua magavana. Magavana ni kama wakuu wa mikoa. Wao wana mikoa yao wanaita county, wenye 47. Gavana anapochaguliwa anasimamia wananchi na rais hawezi kumfukuza kazi gavana. Leo Tanzania, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote wamekuwa machawa wa rais, kwa sababu rais akigeukia hivi anaweza akabadilisha kazi kesho. Uongo? Kila siku rais anabadilisha watu kazi. Kwa hiyo viongozi wote wa serikali hawana uwezo kumwambia rais ukweli. Wote wanamwambia rais maneno ya kumfurahisha rais. Lakini tunaosafa ni sisi wananchi. Wananchi wa Rombo hatuna hasira za kutosha. Hivi viongozi wa serikali yetu wanatufanya sisi wananchi misukule, kwa sababu wananchi hatukasiriki. Leo nilikuwa tuko mkuu, akatinitumia picha mwandishi mmoja wa habari, sitaki kumtaja hapa, ananionyesha Msafara wa magari ya makamu wa rais Uvinza Kigoma, Mheshimiwa Mpango, huu msafara huu una washangingi yanaonekana hapa yako karibu 60 yanayoonekana kwenye picha, yaani mpaka picha imekata magari yanaendelea. Ni hivi, huu ni uhuni, na hivi ndio vitu vinavyowafanya nyinyi mnakuwa masikini. Waziri huyu ni makamu wa rais, anatembea na msafara wa magari 70 100. Haya magari hawaweki mkojo, wanaweka petroli, wanaweka diesel. Hii diesel hawanunui wao, hii diesel inanunuliwa na kodi yenu. Sijui mnanielewa. Waziri anakwenda, waziri mkuu, magari 70 80, rais ndio sijui 100 na ngapi. Magari haya yanaendeshwa yote na madereva. Hawa madereva wanalipwa mshahara, na mbali na mshahara wanalipwa posho kwa kuwa kwenye msafara wa makamu wa rais. Hayo magari yamebeba maofisa wa serikali ambao wote wameacha kazi zao maofisini, wanakwenda kumsindikiza makamu wa rais, nao wanalipwa posho. Hawa watu wanatufanya sisi wajinga. Kama hebu hii picha isambaze kwa wananchi, angalieni upumbavu kama huu. Rais anaweza akatembea na magari 10 yanamtosha, magari 80 ya kazi gani? Sijui mnanielewa. Magari yote hayo, kila gari moja ni milioni 400. Alafu watu wa Tarakea mnakosa choo, watu wa Tarakea mnakosa stendi, mnakosa soko. Alafu mnacheka na mtu. Tunavuna mabua kwa sababu tumeamua kucheka na watawala wetu. Sijui mnanielewa. Hawa watu wanakusanya kodi. Kodi mnalipa nini? Kisha serikali inafanya matumizi ya anasa. Hawa wote kwenye magari hayo, hawa wote wanatumia hayo magari hapo, wanalala nyumba za serikali, wanalipiwa umeme, hawajui kununua umeme, wanalipiwa petroli ya kutumia kwenye magari hayo. Magari yanatengenezwa kwa kodi zenu, sio hela ya serikali. Unajua kuna watu wanasema ni hela ya serikali. Sio hela ya serikali. There is nothing like government's money. There is only taxpayers' money. Sijui mnanielewa kizungu hicho. Sasa nachokisema ni nini? Hawa viongozi, nanyi angalieni viongozi hapo muelewe naongelea nini. Nachosema ni nini? Watanzania hatujaonyesha hasira dhidi ya watu walioshikilia maisha yetu. Sikiliza, siasa ni maisha. Wanasiasa na siasa ndio wanaamua utembee barabara ya lami ama utembee barabara ya vumbi. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua watoto wenu wasome shule gani. Nimesema maneno haya Useri, narudia hapa. Mara ya mwisho nilikuja kumzika rafiki yangu Michael Shirima Rombo, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Precision. Kwenye msiba wa Michael Shirima nikawaambia CCM, huyu mzee ametumikia mambo makubwa kwenye nchi hii, lakini ninyi mlimtesa badala ya kumsaidia. Michael Shirima aliniomba mimi nimsaidie bungeni, niongee na waziri mkuu aruhusiwe kujenga chuo cha marubani wa ndege Moshi, kwenye Moshi Airport. Nikaenda Dodoma tangu wakati wa Kikwete na nikarudia wakati wa Magufuli. Nikamwambia waziri mkuu wakati ule Pinda, Michael Shirima mkurugenzi wa Precision anataka kujenga chuo cha marubani Tanzania, anaomba mumkodishie uwanja wa ndege wa Moshi, watoto wetu wafundishwe urubani. Tanzania nzima, ndugu zangu wa Rombo, hatuna chuo cha marubani. Kenya wana chuo cha marubani, Uganda wana chuo cha marubani kinaitwa Soroti na South Africa. Tanzania nzima hatuna chuo cha marubani. Mimi hapa natumia rubani. Rubani wangu ni South Africa, mzungu ambaye analipwa $10,000 kila mwezi kurusha helikopta.
ambayo ni sawa sana shilingi milioni 28 ya Tanzania. Hawa watoto wa Rombo hawa wangekuwa wamesoma, chuo cha Michael Shirima kingeruhusiwa leo, tungekuwa na marubani watoto wa Tarakea. Uongo kweli? Tungekuwa na marubani watoto wa Mwanza. Tuna watu wana akili matope, eti wakaniambia hicho chuo mbona nataka kujenga huko Uchagani kwao. Pumbavu mtupu. Tunaongozwa na majamaa ya namna hiyo. Yaani tunaongozwa na viongozi ambayo ni mashamba za kutisha. Ni hivi ndugu zangu, mimi naongea kwa hasira kwa sababu ndio njia pekee ya kuwafanya muelewe. Tunacheka na nyani, ndio sababu tunavuna nini? Mabua. Tumeshindwa kusimamia uchumi wa nchi yetu. Viongozi wote wa mkoa, wa wilaya, hawa wakurugenzi, ma DC, ma RC, hayo yote yanayotafuta ni uchawa na kujikomba kwa rais. Hakuna hata mmoja anayebuni hawa watoto wetu watapata wapi ajira. Niambieni halmashauri moja hata ya Rombo ambayo kuna watu wanakaa wanasema Rombo mwaka huu kwenye shule na vyuo tutazalisha watoto 200,000. Basi hao watoto 200,000 tutafute miradi ya kufanya Rombo angalau watoto 40,000 wapate ajira. Kuna kitu kama hicho? Miji tumekaa serikalini ni kula, wanalala nyumba za serikali, umeme unalipiwa na serikali, magari yao ya serikali, hawajui kulipa simu, hata simu za mkononi wanalipiwa. Wakienda hata vikao vya kukagua choo wanajilipa posho. Hawa watu tukiwaambia gharama ya maisha ni kubwa hawaelewi, kwa sababu hata nyumbani kwao wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, nyumbani kwao hawanunui chakula, wanapelekewa vitu, wanaambia ni tafrija kwa ajili ya kuhudumia wageni. Huo ndio ukweli. Lakini tukiendelea na uduwazi huu wa kukuta mijitu ya CCM inatuibia kura na wanalala mtaani, itafika mahali polisi mtasema Mbowe nafanya uchochezi. Mimi ndio hivyo nafanya uchochezi, yaani nawachochea. Ifike mahali tuvae sura ya mbuzi, amesema Lema. Mnasemaje watu wangu? Eh? Mmenielewa sio? Sasa tunaanza kujipanga. Na tunajipanga mchana kweupe na polisi wanaona. Kama kuna mtu na nyie polisi, nyinyi ndio mmekuwa washirika wakubwa wa kutuibia kura zetu na CCM nyinyi. Uongo kweli? CCM, sikilizeni polisi. Hawa walimu, hawa wananchi hawa. Tulia, tulia. Tulia baba. Hawa wananchi ambao mliapa kuwalinda, mali zao ni pamoja na kura zao. Wacheni wananchi wafanye maamuzi. Msiwaingilie kwenye kufanya maamuzi nani aongoze nchi. Kwanza askari wenyewe mmepigika kama sisi. Askari wamepigika na walimu nao ndio washirika wengine kwenye wizi wa kura. Uongo kweli? Walimu wetu nao wamepigika. Ni hivi, hii kazi inatangaza Mbowe leo inawahusu polisi, inawahusu walimu, inawahusu watumishi wote wa umma, inawahusu wakulima, vijana wetu. Tutafute umoja wetu, kwa sababu wote tumepigika na tunatumika na hawa watawala kutesana wenyewe kwa wenyewe. Tukatae utawala huo. Hawa CCM bila polisi, bila wizi wa kura, tukiwa shupavu, hawa ni wepesi, tunawatandika asubuhi. Kumbukeni watu wa Rombo, tulia. Mwaka 2015 uchaguzi ule, majimbo 9 ya mkoa wa Kilimanjaro tulibeba majimbo 5 ikiwemo Rombo na halmashauri zake. Uongo kweli? Mwaka ujao hatubebi majimbo 7. Mwaka ujao tunabeba majimbo yote 9. Arusha tulishinda majimbo 6 kati ya majimbo 7 ya mkoa wa Arusha. Tuliwachia CCM jimbo moja tu la Ngorongoro, na walivyokuwa na roho mbaya hawa wakaenda Ngorongoro wakahamisha wale Wamasai wakawapeleka Tanga Msomera. Simesikia? Ndio shukrani ya CCM. Sasa mimi nasema tujipange mapema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.